Kwa jina mimi naitwa Neema Raymond Mushi, ni mwenyekiti wa madereva mtandaoni TODA.
Naam.
Okay, hapa tumekusanyika madereva wote kwa sababu ya changamoto ambayo tumepitia madereva kwa muda mfupi, ambao kwamba makampuni mama ambao walikuwepo nchini ambao walikuwa wanajulikana sana ni Uber na Bolt. Lakini bahati mbaya wameamua kuzima app zao kwa upande wa magari kwa sababu wanasema kwamba asilimia ile 15 ambao wamepangiwa na serikali wakate makato kwa madereva, wanasema kwamba haiwalipi. Lakini tumejaribu kukaa na kampuni husika ambao ni LATRA kuwauliza imekuwaje na watu wanalalamika haiwalipi. LATRA wakasema kwamba tumewaita hao makampuni tukawauliza, tukawaambia kama hizi asilimia 15 haiwalipi, tunaomba mtupe mkokotoo wa jinsi mnavyopata hasara. Lakini LATRA wanasema mpaka sasa hivi hawajaleta mkokotoo wote kwamba wanapata hasara gani ili wajue cha kufanya. Kwa hiyo hiyo changamoto tuliopitia kwa sasa hivi ni ya muda mfupi. Sasa tumekusanyika madereva hapa tujue kwamba tutaondoka na app gani au tutaweza kuraise vipi app ambayo inaweza kidogo ikatukomboa sisi madereva, ambao ni app ambazo zimekubaliana kukata asilimia 15 ambayo imepangwa na serikali.
Naam, nataka nifahamu tangu sasa kwa hizi app mama ambazo zimesitisha huduma imeleta hasara kwa namna gani kwa madereva na watu wangapi hasa madereva wameathirika zaidi, achana na abiria?
Kwa hasara kidogo tumepata madereva kwa sababu madereva wengi wamenyang'anywa magari ambao walitakiwa, mabosi wao wanataka labda kila siku wapeleke hesabu na wengine wanataka kwa wiki wapeleke hesabu. Wamepata hasara kwa sababu mabosi wengine hawajawaelewa madereva, kwa hiyo wameweza kuchukua magari yao, wale madereva wako nyumbani, japokuwa hizi application nyingine zimeanza ndio zinajikongoja, kwa sababu hata huo Uber na Bolt hakuanza siku moja, wameanza kama ndani ya miaka miwili mwaka ndio wamejulikana. Lakini hizi kampuni mama, kampuni ambazo ni wazao wa Tanzania wameanza hivi karibuni, wengine wana miezi 6, wengine wana miezi 8, wengine wana miezi 3. Lakini tuna imani kama mabosi wa magari ambao wamewapa vijana waendeshe wangewavumilia, hizi application nyingine tungezitangaza na wao wenyewe wangefanya matangazo, biashara ingerudi kama hali ya kawaida. Sisi madereva tunachokitaka na kama viongozi wa TODA tunachokitaka ni suluhu obviously, kwa sababu hatutaki kuwafukuza wa investor ambao wanakuja kuinvest nchini yetu, kwa sababu wamekuja wameinvest hapa, baadhi ya madereva wengi, vijana wengi wamepata ajira ambao kidogo zimewakwamua. Lakini hizi ajira tulivyopata mwanzoni walikuja vizuri na asilimia hiyo hiyo 15, na madereva tulikuwa tunapata faida nzuri na tulikuwa barabarani. Ghafla wakapandisha asilimia 20, 30 mpaka 32. Kwa hiyo tulivyoona maji yanaenda juu shingoni asilimia 32, tukaona ni kubwa sana, ndio maana tukakimbilia serikali angalau watusaidie. Lakini wakikaa chini na LATRA wakaongea, wakafikia mwafaka mzuri ambao dereva hataumia na kampuni yenyewe pia haitaumia na bosi pia hataumia, tuko tayari kufanya nao kazi.
Shukrani sana.
Na kitu kingine ningeongeza pia, changamoto ambayo pia ni kubwa pia ambayo imetuleta hapa, ambao bodaboda na bajaji bado wanaumia sana na wanateseka sana kwa ajili ya hizo asilimia. Na mwanzoni tulivyoanza kulalamika magari, walituambia kwamba tumalize swala la magari alafu tufuate la bodaboda. Sasa kwa sasa hivi bodaboda tunachokiomba sana ni LATRA wafanye juu chini, nao asilimia zao zishuke kama magari yalivyoshuka, kwa sababu nao wanaumia na wako tayari kugoma muda wowote na saa yoyote au kuandamana kwenda sehemu husika, ili angalau kitengo cha LATRA watoe go ahead kwamba asilimia zishuke kama magari yanavyoshuka, kwa sababu nao pia wana matumizi makubwa, wanafanya kazi kubwa, lakini asilimia nyingi zinaenda kwenye makampuni hayo mawili, Uber na Bolt.
Umeona wenyewe yameshaanza kunyanyua bega tayari. Tumefanya makusudi. Kuna watu ambao tuko nao labda tuseme, kwa maana wamejitambulisha, tunafanya moja mbili, tunatarajia kufanya mambo mazuri kwa madereva, tukasema tutaongea na madereva muda ukifanya nini ukifika. Ila kuna wale ambao wapo kwa hizi request za siku tatu nne hizi, alikuwa anapata request 5, sasa hivi anapata request 50, tayari ananyanyua mabega. Ndio maana tukawapa barua makusudi wote ili tuangalie nani atakuja na nani hatafanya nini. Asanteni sana. Kwa hiyo wanasema kwamba kila mtu ana akili zake kichwani. Na mtaona hata kwenye magrupu yao sasa majibu yao yanakuwa tofauti na vile mwanzo. Ndio maana leo kauli mbiu yetu, bei ya juu tunaijua 900, tunataka bei ya chini. Hilo ndio azimio tutakalotoka nalo baadaye. Tunataka bei ya chini.
Yote, kwa maana kwamba sisi tuko na Vodacom na Vodacom ni sehemu ya Paisha, lakini vile vile tuna huduma nyingi ndani ya Paisha ambapo tuliangalia kwamba tunawafikia watu wengi kwa namna gani. Kuna usafiri, kuna chakula, kwa sababu tuliona tukiweka na chakula na vitu vingine, mtu sio kwamba muda wote anahitaji chakula au kitu kingine, lakini inapokuja kwenye upande wa usafiri, ndani yake anapokutana na chakula tunapata wateja wengi ambao tunakuta tunawapata katika njia nyingine, lakini lengo kubwa ni kuwapatia usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini vile vile napenda kuwafahamisha kwamba sisi tuko hapa tunashirikiana na mamlaka husika na tumekuwa wasikivu katika kufata maelekezo ya mamlaka husika kwa kuweka bei ambazo zinatakiwa na bei ambazo ni elekezi na bei ambazo tumekuwa tukipata ushauri kutoka kwa madereva na kutoka pia kwa viongozi wa TODA, na pale ambapo katika safari hii tulipokuwa tunaanza na tunapoendelea kutekeleza majukumu yetu katika kuweza kutoa huduma bora, natumaini kwamba kuna mabadiliko ambayo tayari wengine mmeshayaona, lakini vile vile napenda kukiri kwamba tunaadili na mitandao ambayo ni platform ambayo ni technology ambayo sio kila wakati inaweza ika kwa Kiingereza wanasema inaweza ikabehave au ikafanya kazi katika ule mfumo bila kupitia changamoto fulani. Kwa hiyo napenda nikiri kwamba tunashukuru kwa ushirikiano wa madereva na uongozi wa TODA, lakini bado kuna changamoto ambazo zimejitokeza hapa katikati, na nashukuru pia kwa sababu kupitia katika magroup popote pale ambapo changamoto inapotokea haizidi zaidi ya dakika 2 tayari tunakuwa tumeshaifahamu au tayari tumeshajulishwa na madereva, na hapo hapo tunaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo kutokana na changamoto za kimtandao ambazo zilizopo, tunapenda kukiri kwamba ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi sasa hivi na ni vitu ambavyo tunaamini ndani ya muda mchache baadhi ya vitu tunakwenda kuvikamilisha na tutakwenda kuongeza maboresho kadri siku zinavyoendelea kufanya kazi, tunapoendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na maneno mengi, lakini sisi tumekuja hapa kufanya kazi. Naamini kwamba jamii inayotuzunguka wote tunahitaji kwa njia moja au nyingine kutengeneza kipato kupitia taksi mtandao ili tuweze kuishi maisha yetu na tuweze kuhudumia wengine pia kwa ubora zaidi.
Asante sana.
Naomba tu nimalizie kwa ambao wafahamu ofisi zetu zipo mtaa wa Ursino, nyumba namba 11. Ukifika pale utakuta kuna bango ambalo limeonyesha Paisha. Kwa hiyo ukifika pale wewe muda wote msaa wa kazi mnaweza mkafika na tukawahudumia. Karibuni sana.
Naomba maswali mawili kwake. Bwana nisema dakika 3 lakini umetumia dakika 5.
Samahani.
Utazilipia hizo mbili. Madereva oye! Haya, naomba maswali mawili. Moja mwanamke, moja mwanaume. Tuna madereva online wanawake na wanaume. Sawa sawa? Matatu. Tunatoa nafasi ya upendeleo kwa sababu pia inawezekana isifike kwenye bodaboda yakaulizwa yote na watu wa
Madereva oye! Mimi na swali ambalo moja tu kwa kampuni ya Paisha. Kwa majina naitwa Janet Josephat Ndungu, ni dereva wa taksi mtandao. Swali langu ni moja tu kwa Paisha. Yote kwa yote, Paisha, huduma mnazozitoa sisi tumeridhika nazo. Mmetupa bima ya maisha na bima ya ajali. Kingine kilio cha madereva, tunahitaji gesi. Je, Paisha mnatuhakikishia nini leo?
Madereva oye! Majina yangu Taksi Mtandao. Swali kwako mtu wa Paisha. Nina mambo mawili, ni A na B. Moja, mmejipangaje kuhusu mkataba na madereva?
Mmejipangaje kuhusiana na mkataba na madereva? Lakini na swali la pili, kwa sababu kwa kipindi tulicho nacho mafuta yanapanda kila wakati, mna nini mawazo yenu kutokana na bei zenu, lakini pamoja na mfumuko wa bei ya mafuta kupanda? Tutaomba mtolee maelezo. Mwisho kabisa, umesema Rusino, lakini hujasema ni wapi. Wanawezekana yupo mtu huko anakoishi Gongo la Mboto, ipo sehemu inaitwa Rusino. So ukisema Rusino, elekeza kabisa ni eneo gani, kama ni Mikocheni au Rela. Asante.
Swali la mwisho, nataka bodaboda au bajaji? Naomba nilinde mwenyekiti.
Toda oye.
Oye.
Kwa jina naitwa Kevin Joakim Mtito, Msukuma wa Tabora hapo. Sasa nilikuwa na swali kwa Paisha. Unajua kwa sisi bodaboda mtandaoni kukaa online na application mbili au tatu yahitaji moyo. Na application zingine zile zinazotusumbua sumbua zile walitumia hela, ndio maana sasa hivi wanapata hela. Je, nyie mmejipangaje swala la hata maana tuone hata zile promotions hata angalau hata Elementi basi hata Malfeta, okay. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile wale mtandao fulani fulani wale ulikuwa ukikata online tu kijiweni tunashangaa tu ndoro muamala shilingi 70,000 60,000. Ukikaa dakika mbili tatu muamala unaingia. Kwa hiyo wale walituteka kwa njia ile. Hasa je na nyie, kwa sababu sometimes ikiwasha application ya Paisha ikitoka, afu ile mtandao mwingine naona juu naona pote nambari moja si bado inasoma hapa. Kwa hiyo bado hamjaniconvince mimi kama dereva nikae muda wote, bora ile application nyingine itoke, hii nyingine iwepo. Ni hayo tu.
Nadhani amemaliza maswali yote.
Jamani, kwa ajili ya muda naomba nianze na la
Hebu samahani kidogo jamani, naomba tuelewane. Ili kwanza swala la kuwaleta ina maana ni utambulisho, na tumewaalika, sawa eh? Naona Paisha na mkurugenzi wao kaingia. Tumewaalika kwa maana kwamba waje mbele yenu, umeelewa? Na kuna wengine hawajafika pia, sawa sawa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufanya kikao kama cha mitandao. Kikao hiki cha kwetu sisi na nyie, sawa sawa. Tuna vitu vya msingi sana, hawa bado tuko nao, na ndio maana tukaanza na angalizo kwamba wasinyanyue mabega ni mapema mno. Dadangu anaongelea jezi, ni gesi eh? Sasa hiyo swala la gesi pia nalo uwezi ukaongea na mtu wakati bado huna mkataba naye, sawa sawa. Ndugu yangu pale umeongelea swala la mkataba, hivyo ndio vitu vya msingi vimekuwa vikitutesa sana. Huo ni ukweli mchungu. Tumekuwa tunakurupuka sana kwenye mambo mwanzo, sawa sawa. Haya, mtapewa gesi si 1,800,000. Sasa kapiga mahesabu, mpa inaenda pale, akishindwa kulipa sasa utamvulia mwenyewe. Ngoja nimfanyie mpango afunge gesi. Ukafunga gesi, hujamaliza ndo kama yale ya CRDB. Unajua unavuliwa system barabarani, unaanza kuchokonoa, urudishie plug zako, washa na mafuta. Sawa sawa. Yeye hayupo tena wakati huo. Tuangalieni mikataba ya makampuni inasema nini. Sawa sawa. Ikibidi tutengeneze kamati ambayo itatoka kwenye bodaboda, bajaji pamoja na madereva, ambayo itaunganisha kwa ajili ya kuangalia mikataba tunaenda kuingia kama chama. Naeleweka vizuri? Mwanasheria tunaye, lakini naye ni binadamu, hatoshi. Sasa wakisema leo Paisha wanaingia mkataba na TODA kwa niaba ya madereva, unajiridhisha kuna uwepo pale wa bajaji, kuna uwepo wa bodaboda, kuna uwepo wa gari. Sawa sawa. Mkataba ukiwa mzuri na mambo yatakuwa mazuri. Hizi hadithi hadithi hata mimi mwanasiasa naweza nikaongea hata hapa. Sawa sawa. Mtakunywa maji ya maziwa mwakani. Alafu tukija mwakani hapa tunauliza hivi, mlisema mnataka maji ya chocolate au ya nani? Ya si unanielewa vizuri?
Kwa tuachane na hivyo vitu, tuache tempa zisizokuwa za msingi, tujikite kwenye kikao kinachotuhusu. Sawa sawa? Yaani hata maswali ni mengi mno, tulitakiwa wasalimie then watu wasogee. Ila leo tulisema kwamba ni freestyle. Kuna wengine hawana applications za Paisha, wengine hawana applications za Q-Ride. Sawa sawa? Tulitaka wakae kama wanaweza kuwasajili huko pembeni, wao wanafanya nini? Wanawasajili baada ya kikao, ili tuwe na applications zote kupunguza ukali wa maisha wakati tunashughulikia hili. Tuna mambo mengi. Tuna hapa tunawaajiri wenyewe wanatudai hesabu zao, si ndio jamani? Au wenzangu wamdaiwi? Mimi nadaiwa. Kuna wengine sio wamenyang'anywa magari, walionyang'anywa nyoshe mikono wao wenye makampuni waone. Walionyang'anywa magari. Hawa viongozi hao unaoona wamenyang'anywa vyombo. Wengine wana mikataba, wengine hawana mikataba, wanapeka hesabu, wamenyang'anywa. Gari zimepaki mpaka pale mtakapokuwa mmeshughulikia masuala yenu yamekaa sawa, njooni mchukue magari. Na hawa ni baadhi, nimefanya hivi makusudi kwa sababu wako wengi najua. Kwa hiyo ndio vitu vya msingi vya kuongelea, tunarudije barabarani. Sawa sawa? Hao wapo kwa ajili yetu. Q-Ride Tanzania, Paisha Tanzania, nani mwingine? Tamtaxi Tanzania, no ona hapa wote Tanzania. InDriver Tanzania, wale ambao walikuwa Arusha wanakuwa wanasumbua sana wale. Wakawa wanted. Sasa wamekubali, wamefuata taratibu na sheria za serikali. Wapo nao. Mwakilishi wao ndio wameingia sasa hivi yule pale. Sawa sawa. Kwa sasa tupate nafasi twende kwenye kikao chetu. Baada ya hapo mengine atafuata, tutaitana kikao cha pesa. Leo tunaitwa na kikao na Q-Ride. Sawa? Leo tunaitwa kikao na Paisha. Kwa hiyo tunataka tupate watu ambao krimu wenye mawazo ambayo yatatuvusha hapa tunapokwenda. Wengine umri umekwenda. Mtaja kutuhukumu baadaye mkipita makaburini pale mnasema alizikwa pale mshenzi. Sasa kitu kizuri. Tuangalie sasa hivi tutengeneze. Sawa sawa? Madereva oye. Baada ya kusema hayo sitaki miemko. Naomba watakachojibu tukipokee. Kwani mtihani unataka mpaka mtu apatie? Akikosea si ndio faida kwa mwalimu kwamba mwanafunzi hajaelewa? Yaacheni makampuni yajibu, yakikosea ndio faida kwetu kwamba hawa kumbe bado muda hujafika. Asanteni sana. Nashukuru.
Asante sana ndugu katibu. Nitaanza kujibu swali la kwanza ambalo wamezungumzia swala la gesi. Ni kweli tunatambua kwamba kumekuwa na ongezeko katika mafuta katika usafiri, na tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali kutoka kwa ndugu madereva na wadau wengine ambao kwenye industry. Na katika swala la gesi tulishalipokea na tulianza kuangalia ni utaratibu gani ambao unaweza ukatumika, lakini ni jambo ambalo bado tunaendelea kulifanyia kazi. Kwa upande mwingine, tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kukopesha mafuta. Ndio kitu ambacho tulichoanza nacho kwa mbeleni, kwa sababu tulijua kwamba ni kitu ambacho tunaweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, tofauti na gesi ambayo gharama yake bado inaonekana iko juu. Kwa hiyo tulijipanga na sana kwenye upande wa mafuta, na hivi karibuni, muda sio mrefu, tutakuja kuwahabarisha ni namna gani ambavyo tunaweza kutoa kwanza, kwa hatua ya kwanza kuanza kutoa kuwawezesha kupata mkopo wa mafuta, ili pale unapoanza safari yako asubuhi unajua ukiwa na Paisha ninaweza nikapata lita kadhaa na nitaweza kufanya kazi kwa siku husika. Kwa hiyo kwa hicho ndicho kilikuwa kwa cha kwanza, ndicho tunachokifanyia kazi, na muda si mrefu tutawajulisha lini tutaanza kutoa hiyo huduma. Swala la pili nimeulizwa kuhusiana na mkataba na madereva. Napenda nikiri ni kitu cha kwanza kabisa wakati tunaanza hii kazi, tulipokutana na viongozi walisema kwamba tuwaandalie mkataba. Na toka mwaka jana mwezi wa 12 tayari tulishaandaa mkataba, na hapa katikati kukawa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini naomba nikiri kwamba mkataba tayari tulishashare na viongozi wa TODA, naamini pia na wao wanaupitia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hapa katikati, mabadiliko ya bei, kila kitu, lakini bao kwa upande wao bado hawakuweza kusaini kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini toka mwanzo sisi tulikuwa tuko tayari na tulishawapa draft ya kwanza tokea Disemba, lakini kutokana na mabadiliko yanayoendelea tunaamini wataturudia na tutaendelea na pale tulipoishia. Lengo ni kuwa na mkataba na madereva ili tufanye kazi wote kwa maelewano. Swala la pili, swala la tatu, Tumeulizwa, namshukuru sana mheshimiwa pale amesema kwamba nielezee vizuri kwamba ofisi yetu iko sehemu gani. Nilikuwa naibia muda tu kwa sababu niliambiwa muda wangu umeshaisha. Ofisi yetu ipo mtaa wa Ursino, nyumba namba 11. Mtaa ni Regent Estate, lakini wengi pia wanasemaga pia ni Mikocheni, na ni ile barabara ambayo almaarufu zamani walikuwa wanasema ni mtaa wa Kikwete. Kwa hiyo kama unapita ile njia unaenda kutokea nyuma ya jengo la Shoppers Plaza, nyumba namba 11, ukifika pale tutawahudumia. Karibuni sana. Swala lingine, sawa, kuna swala la tunajipangaje kutokana na mfumuko wa bei. Kwenye swala la bei, ili swala sio la kwetu peke yetu na wala hatuwezi kupanga peke yetu. Leo hii tumeweka bei elekezi ni kutokana na ushirikiano wa madereva, viongozi wa TODA na mamlaka husika ya LATRA. Na sisi toka mwanzo tulianza kwa kufata maelekezo ya mamlaka na wadau ambayo walikuwa wametuwekea. Kwa hiyo chochote kile kitakachokuja kutokana na mamlaka na viongozi na madereva kwa ushirikiano, sisi tupo tayari kulibeba kwa pamoja, kwa sababu lengo kila mtu ni kutengeneza na wala sio kuharibu. Kwa hiyo tupo tayari kwa mabadiliko yoyote kutokana na mamlaka husika na kutokana na ushirikisho kutoka kwa wadau. Kwa upande wa bodaboda, najua tuna issue ya helmet na kofia, nayo ni jambo ambalo liko kwenye mkakati, na kwa kuanza tutakuja kutoa majacket ambayo ni reflector ambazo zitakuwa branded ili mtakapopita mahali popote mtajulikana. Lakini vile vile baadaye pia tutakuja kutoa helmet, lakini tutakapokuwa tunatoa tutakuwa tunaangalia kwa wale madereva ambao wanafanya kazi vizuri. Tutakuwa kwa kweli tutashirikisha na tutawapa wale ambao wanakuwa wanafanya kazi vizuri, ndio watu ambao tutaanza nao kuanza kuwapa promotion materials kwa upande wa Paisha. Jamani, naomba nisiibe muda mwingine tena, kama kuna swali lingine labda.
Madereva wewe, naomba maswali kwako yameishia hapo. Karibu mkurugenzi wa Qride.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Madereva oye! Madereva oye! Kwa majina mimi naitwa Mr. Ibariki Henry Shila. Mimi ni mkurugenzi mwenza wa Qride Tanzania Limited. Ni kampuni zawa kabisa ya Kitanzania ambayo ipo kwenye sekta yetu ya usafirishaji. Kwa sisi tumekuja kwa ajili ya ku challenge driving industry Tanzania, na sio tu Tanzania na nje ya Tanzania. Okay, sisi tumejipanga, hatujaenda live bado, tunategemea kwenda live tarehe 1 mwezi ujao. Ofisi zetu ziko hapa Dar Free Market, ghorofa ya pili, tumeanzia hapo. Wanasema humble beginning, wanasema Kiswahili wanasemaje? Mwanzo mdogo. Kwa hiyo tuko hapo, lakini vision tulionayo ni kubwa sana. Tumejipanga vizuri sana kwa sababu naamini na wewe utakuwa unanisupport kwamba biashara ni matangazo. Biashara hii yetu especially upande wa madereva ina base kwenye incentives. Ni nini incentives Kiswahili? Ile posho naweza nikasema au kuwezeshwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna vyanzo kadhaa vya mapato kwa madereva. Kuna program ambayo tumeitenga kwa maana ya fedha, kuna budget ambayo tumeitenga ambayo yenyewe itakuwa ina hii kitu inaenda kuwashangaza watu wengi sana. Project yetu inaenda kukufanya wewe dereva uingize kipato kwa kile kipato cha kawaida kama applications zingine. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, Tunaenda kutumia mfumo mwingine ambao utakuwa unakuwezesha wewe kupata commission kila mtu ambaye anatumia application yako anatumia. Lakini sio tu hivyo, hata mtu ambaye anatumia usafiri wa Qride akimaliza safari yake, kutakuwa kuna hela inaingia kwake yeye aliyekutumia application yetu. Lakini zaidi ya hiyo, kutakuwa kuna hela pia kwa mtumiaji ambaye anatumia application yetu. Kwa hiyo mimi nikikupa wewe linki, nikawapa watu 1000 linki, every time, kila muda wakimaliza kutumia usafiri, mimi nitakuwa nalipwa. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda kugusa maisha ya watu kiuchumi kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo karibuni sana. Siku tukiita kikao chetu na Qride tutaongea zaidi. Asante sana.
Makofi kwake. Maswali, kuna mtu ana swali?
Naomba maswali yawe matatu tu na tusilalamikiane jamani, ili tuokoe muda. Haya.
Kwa jina naitwa Abduli Mwenye Mvua. Mimi ni dereva bajaji za kutumia mtandaoni. Tunajaribu kuangalia sisi sio kwa ujumla. Nakuuliza swali, tuna changamoto kubwa sana sisi wa madereva mtandaoni, haswa bajaji pamoja na pikipiki. Je, changamoto inatufikia sasa hivi inatuogopesha mpaka sisi wenyewe madereva na wizi. Wizi tunadai tunaibiwa. Natumaini vyombo vya pikipiki zishaanza kuibiwa sasa hivi. Sisi wenyewe bajaji tunaibiwa simu. Sasa mtatusaidiaje kuhusu usalama? Kwa sababu inafikia hatua tunapeleka malalamiko maofisini katika sehemu nyingine, katika ofisi zingine hizo, majibu hayapatikani na hayafanyiwi kazi. Ushirikiano umekuwa mdogo. Pili, tuna sembuse lingine, changamoto lingine hususan la kuingia mjini. Mimi mtu request na mbeba mtu naingia naye mjini. Leo hii naamba mjini nisiingie, nalipa kodi si chini la 300,000 kwa mwaka na ilipa serikali. Leo hii naambiwa mtu wa mtandaoni nisiingie kwenda kumwacha mtu posta. Je, hizi changamoto tunaweza tukasaidiana vipi? Maana tumekaliwa kooni, tunajaribu kuingia kupapasa kila sehemu, tunaonekana kama sisi haki yetu sisi iko chini, na kati tunalipa kodi serikalini zote. Sasa nalo hili mnaweza mkatusaidia vipi zaidi? Yani tuna changamoto nyingi sana. Nimeambiwa kwamba niliulize tu kwanza machache.
Asante, asante sana, asante sana. Wa pili Ashkesh, utafuata wewe. Mpe wewe nyuma yako, utafuata wewe.
Naomba niongeze hapo ili swali la huyu kaka niulize kwa ustadi, niliweke kwa hali ambayo inaeleweka. Swali la kwanza.